Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mashabiki wameamua kuunga mkono kile ambacho HARMONIZE ameamua kukifanya Mwana HAS_BILLION. By the way, kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwa social media platforms, ni kwamba kuna ujumbe mzito sana ambao HARMONIZE ameuandika kwa ajili ya RAYVANY, na ni moja kati ya jumbe ambazo Tanzania nzima imesimama. Nakumbuka wakati mrembo wangu hapa anajaribu kusoma kwenye video ambayo imepita. Kama hujaisikiliza basi make sure kwamba unatazama video previous na video zingine pia ambazo zimepita kwa ajili ya kupata habari nyingi sana ambazo tumekuwa tukiziweka hewani. Sasa unaambiwa mashabiki wameweza kukimbilia akaunti ya Instagram ya HARMONIZE na kuamua kujaa mle ndani ya kipindi kifupi. Comment ambazo zimejitokeza mara baada ya kuweza kuandika bwana, zilikuwa ni nyingi. Labda tu tukudokezee kidogo kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, kidogo sana ili uweze kutambua, then video iliyopita unaweza ukaipata hii habari kwa undani zaidi. By the way, nini ambacho HARMONIZE alikuwa amekiandika?
I mean, HARMONIZE alikuwa ameandika tu ujumbe ambao ulikuwa moja kwa moja unaenda kwa RAYVANY, lakini pia kwa ajili yetu na pia nadhani ni serikali na nini, kwa sababu ameomba pia msamaha, kumsaidia kuomba msamaha.
RAYVANY. Ndiyo.
Ray, my young brother, nitaurudia haraka haraka ili tuokoe muda.
Ndiyo. Okay. Yes.
Ray, my young brother and love, yafuatayo sito yasema kama mimi ni mzazi wa Paula, no.
Ndiyo.
Naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zuleha, lakini pia kama msanii mwenzio.
Ndiyo.
Ray, najiuliza tu, ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha 5 wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kiss, yaani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu.
Okay.
Na waza, lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja. Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa na haja gani?
Okay.
And lengo la kuvujisha nini? Lakini pia serikali itajiuliza una video zingapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha?
Ndiyo, ndiyo.
Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama?
Ndiyo.
Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemdhalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani?
Okay.
Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa akina R.
Okay.
Kelly, mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake P na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzio?
Okay.
Wai mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM? Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atalikalia kimya?
Okay.
Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka.
Okay.
Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali.
Okay.
Hashtag pray for RAYVANY.
Bwana Mwana HAS_BILLION nadhani amekuwa moja kati ya watu ambao wamesikiliza kile ambacho amekiandika HARMONIZE, na kwenye hili nadhani tayari tulikuwa tushaliongelea.
Oh, yeah?
Nilikuwa natamani sana tuweze kupita kwenye comment, maoni, mashabiki wameweza kushambulia hii page kwa kuandika vitu gani.
Twende kwenye maoni. Yes, wadau wamepokea.
Tupite kwenye maoni ya watu maarufu kidogo kwanza, wawasikilize wale ambao wako karibu na Konde Gang, wanafamilia wa Konde Gang, lakini pia wale watu ambao wako nje ya familia ya Konde Gang, lakini pia tuone wao wanasema nini kwa kile ambacho kimeweza kuendelea. Unaweza kusoma pia hizo comment.
Yeah, okay. Lakini pia nikija hapa kwanza, kitu cha kustaajabisha ambacho ujue kuna point ile msanii huwa anatoa nyimbo nini, anasema like ukitaka video ya hii ngoma na comment zifike 3,000 5,000 na nini, lakini imekuwa tofauti sana.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Ujumbe huu umepokelewa kitofauti sana.
Watu wengi sana wameweza kuangalia.
Yes, ndani ya masaa mawili comment 10,000. Tena ilikuwa ndani ya lisali moja comment kama 9,000 hivi na kitu.
Ndio.
Sasa hivi kuna comments 10,000.
Okay.
Unaweza ukaona ni kwa namna gani watu wamepokea kwa mshtuko kidogo ujumbe huu, unaona eh?
Yeah, sure.
Lakini pia watu ambao tayari wamekuja hapa elfu kulike ujumbe huu ni watu 35,666, wengi.
Ndio. Yeah, sure.
Nikienda kwenye maoni hapa moja kwa moja, kwanza kabisa kuna
Kuna
J Maudaku anakwambia hii movie mpaka naishiwa popcorns.
okay, nadhani unaangalia. Okay.
Oho, kumekucha.
Umeelewa? Okay, sawa, tuende check check zingine pia hapo.
Okay. Lakini pia kuna tuliokuwa tunasubiria neno kutoka kwa baba mkwe, tujuane watu hao tunaopitia comment like hapa, baba mkwe katuma ujumbe, baba mkwe, yes.
Baba mkwe. Baba mkwe kaongea. Aha.
Lakini pia umeshindwa kumpigia simu au unatuwekea sisi waraka, hataki.
Ehe.
Kerry Mastori, shout out to you Kerry, amekuja hapa akasema baba mkwe kasema.
Okay, sawa. Baba mkwe kasema. Hilo jina linaenda sasa hivi, hilo jina naona ni jina zito sana.
Yes. Yes.
Baba mkwe.
Blackface amesema Instagram nao ni tamu kuliko haya.
Ehe. Okay, sawa.
Okay.
Tumeipata
Msamaha gani ulomuombea hapo?
zaidi ya kumuumiza.
Si ndo
Nataka niongee hicho kitu lakini tutakiongelea baadaye pia.
Okay, Zailisa anakwambia msamaha gani ulomuombea hapo?
Okay.
Si ndo unamuitia serikali jamani, maana hakuna hata aliyewaza hayo mambo ya miaka 30.
Yeah. Yeah.
Umeamsha wewe.
Amekuwa kama vile amepromote.
Oh my God. Yeah, okay.
Okay, sawa.
Glory_Liz anakuambia umeshindwa kupambana na bibi yako Kajala, unakaa kuposti wanaume. Naomba nisome comment nyingi ambazo ni positive zaidi.
Bwana.
Umeona Billy?
Ehe, nakusikia. Cheki zile ambazo unahisi kwa upande pia watazamaji anaweza akawa anasikiliza, wakawa inspired, wakaelewa pia baadhi ya vitu.
Yes, Mr. Misifa anakuambia umoja wa baba ambao tuna watoto wa kike Tanzania UWATWA.
Ehe.
Ehe, jambo hili limetukera.
Naomba kwanza huo umoja alafu tuendelee. Umoja wa wababa ambao wana watoto wa kike unaitwa bwana, hii sio official, tumesoma kile ambacho amekiandika.
Umoja wa wababa ambao tuna watoto wa kike Tanzania UWATWA. Ameandika Mr. Misifa, yes.
Yes.
Jambo hili limetukera sana, tunaomba serikali ichukue hatua zake. Oh God.
Okay, so moja kati ya maoni ambayo ameweza kuyachia, nadhani tuishie hapo kwa mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akifuatilia sana yale ambayo yanaendelea mitandaoni.
Lakini pia Billy, kuna sio kila mtu atananili. Kuna huyu hapa nadhani ni shabiki wa RAYVANY, I guess.
Ndio.
Yeye ameandika Udaku Magazine, anakuambia hivi: HARMONIZE, punguza kukurupuka.
Okay. Okay.
Kwanza, HARMONIZE ni msanii mkubwa sana ila ana tatizo la kukurupuka. Yaani hicho ni kitu ambacho HARMONIZE anapaswa apate mshauri mzuri sana kwake.
Kwa kumsimamia.
Hawazi kabla ya kusema au kuongea. Yeye huwa anawaza on the spot.
Okay.
Umeongea vitu vya msingi vichache sana kwenye sakata la Paula na RAYVANY.
Okay. Okay.
Badala ya HARMONIZE amwambie mkewe mtoto wake avae vizuri, wakiwa wote, yeye anaanza kumlaumu na kumhukumu RAYVANY, lakini hakuna aliyemhukumu pia RAYVANY.
Okay. Swali la Mange Kimambi tena.
Kwanza tuanzie kwenye swala la mwanafunzi.
Miaka 30. Okay.
Jamani, nani ataje shule anayosoma Paula kidato cha 5? Paula karisiti kitu ambacho hakimpi mtu haki ya kuwa form 5.
Hiyo nayo ni issue.
Sema ana vigezo ambavyo hata mtu mwenye miaka 40 anaweza kuwa navyo, akaamua ajiunge form 5 au akae home tu.
Haromaliza. Yeah.
Kwa hiyo swala la shule hilo weka pembeni.
Okay.
Mwanafunzi anayerisiti yupo nje ya mfumo rasmi, ndio maana huwa wanaita private candidate PC, wakati wa shule wanaitwa school candidate.
Kwa shule, yeah. Okay. Okay. Okay.
Umeona? Huku kwenye elimu tusimzungumzie sana HARMONIZE, maana kitabu pale hakipo, bora ya RAYVANY. Hey, unacheka nini?
Zicheki inachekesha. Yaani kuna vingine vinachekesha tu automatically, so you have. By the way, pia hapa tugombani, we have to enjoy, we have pia kuwafahamisha na video ni maoni watu wanasemaje. Okay, sawa, umemaliza.
Hivi mimi sijamaliza, lakini natamani huu ujumbe ni ulete kivingine.
Ami naendelea. Nadhani tutauleta baadaye pia. Mwana HAS_BILLION, tutakusomea huo ujumbe ambao umeandikwa kwa ajili ya kumshauri HARMONIZE, lakini pia tutahakikisha kwamba kuna story ambayo inawapita.
Yes. Huu ujumbe kivingine.
Mimi huwa nawasisitiza 24/7.
Hakikisha umesubscribe na hakikisha umebonyeza alama ya kikengele, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumeandaa kwa ajili yenu na tutahakikisha pia yanawafikia.
Lakini pia yes, lakini pia Billy Mwengezi nadhani unamjua. Yeye pia alikuja kumuunga mkono kakake.
Ni mtu maarufu na ni mtu wa karibu sana na HARMONIZE. Ni dadake by the way.
Lakini pia kwa ambao hawamfahamu ni mtu ambaye amezaa na Mose Iyobo. Yeye amesema kiukweli inasikitisha sana, kijana anamrubuni binti yako mwanafunzi na bado anamdhalilisha kwenye mitandao. Sheria ichukue mkondo wake, iwe fundisho kwa vijana wengine washenzi.
Yeah, wanasbin tutakuja kuweza kuona hili linakaa vipi, kwa sababu Mwengezi amesema kwamba inasikitisha kumrubuni mwanafunzi, hakuna mwenye uhakika kama ni mwanafunzi. Lakini pia kwa upande wa yale ambayo yanaendelea kwenye swala la age, nadhani wanasheria wataliweka pia vizuri. So nyie endeleeni kwa sehemu ya HAS_BILLION. Narudia tena kuwasisitiza, hakikisheni mmesubscribe na mmebonyeza alama kikengele, msipitwe na kila ambacho kitakuja hewani. So endelea kwa sehemu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.